Kumekuwapo na changamoto ya baadhi ya viongozi wanaochaguliwa na wananchi kutojali ahadi zao kwa wananchi ambazo waliwaahidi wakati wa kampeni. Viongozi hao mara baada ya kupata nafasi kwa kuchaguliwa huwasahau wananchi, wakati wao wakiendelea kupata faida na wananchi wakiendelea kubaki na changamoto mbalimbali za kijamii kama huduma za kiafya, ubovu wa miundombinu ya usafirishaji, elimu pamoja na huduma nyinginezo. Baada ya kulitambua hilo, mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hashim ameamua kuanza kutekeleza ahadi kwa kuchonga barabara ambayo aliwaahidi wananchi kuwa ambayo haitatajwa au kuchongwa na mamlaka husika TARURA, atawasaidia wananchi hao kuichonga barabara ili waweze kurahisisha mawasiliano baina ya eneo moja na eneo jingine.
Katika kampeni zangu wananchi wangu niliwaahidi zile barabara ambazo hazitapitiwa na TARURA nitajitahidi kwa kile kidogo ambacho amenijalia Mwenyezi Mungu, lakini kwa kushirikiana nao pia kuhakikisha kwamba tunazitoboa ili ziweze kupitika. Na hii na ambavyo kama vile mnaona mmeleta doza ili kwa ajili ya lakini tulishirikiana na wananchi hawa, wao walishirikiana, tulishirikiana nao kwa sababu ya kutoa visiki barabarani na kuondoa yale mavisiki magumu ambayo mashine itaharibika. Wananchi walifanya kwa nguvu zao wenyewe pia, ambako tayari tumeshachonga kwenye maeneo yale zaidi ya kilomita 35, lakini malengo yetu kwenye jimbo zima tuchonge barabara za mitaa zisipungue kilomita 150.
Pia amesema barabara zilikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kwa vijana waliojiajiri kuendesha bodaboda kuwa wanashindwa kufika baadhi ya maeneo, huku wananchi wakishindwa kusafirisha mazao yao ambayo wameyazalisha mashambani.
Ni muhimu zaidi ili wananchi hawa waweze kufanya shughuli zao za kimaendeleo kama ambavyo walikuwa wanatarajia. Changamoto za barabara hizi zinawasumbua sana sasa wale vijana wangu wanaoendesha bodaboda, kwa sababu kuna maeneo hawawezi kufika na bodaboda zao. Kwa hiyo hii itaanza kuwasaidia kwanza vijana wa bodaboda ili biashara yao iweze kukua zaidi. Wananchi wanaoishi kule pia kupeleka bidhaa zao, wengine wanalima kwenye maeneo wanalazimika kubeba kwa kutumia pikipiki. Kwa hiyo faida itakuwa ni nyingi sana kwenye hizo barabara.
Kutoka Morogoro, mimi ni Musa Matias na hii ni Simamia TV.